Okay.
Yeah.
Sisi tayari tuko Wembley na muda wowote tunasubiri mtanange uanze. Nipo na Pele, watu wa Mbagala, tupo pamoja. Sisi tutakuwa tunakupeni updates moja kwa moja kutokea hapa. Mimi sina mengi, labda nimuulize mzee wangu ambaye amepata nafasi hii leo hii kuwa hapa na kuweza kuwapa mawili matatu wenzetu ambao mko Dar es Salaam Tanzania. Mzee.
Maajabu.
Ehe.
Maajabu kuona Wembley kwa mara ya kwanza toka nimezaliwa nilikuwa na usikia, leo nimeona live kwa sababu ya mtoto wangu Mbwana Samatta.
Eh. Eh.
Kwa kweli matunzo alivyojitunza mpaka leo anakuja kucheza katika uwanja mkubwa namna hii ni maajabu.
Eh.
Nawaambia vijana wa Mbagala waige mfano wa Mbwana, wale wanaochipukia, wale waliokuwa naye sasa ameshawaacha, lakini wale wanaochipukia waige mfano wa Mbwana Samatta.
Eh. Ndio. Ndio.
Wasipoiga Mbwana Samatta hawawezi kufika hapa kwenye uwanja mkubwa kuliko yote duniani, Wembley.
Ndio. Ndio. Nafikiri ujumbe umefika. Vijana wa Kitanzania, vijana wa Mbagala waige mfano wa kaka yao aliyetangulia. Hivi vitu vinawezekana pindi unapoweka jitihada binafsi na kuweka malengo vile vile. Inawezekana. Naamini kitendo cha Mbwana Samatta kuwa mchezaji wa kwanza kucheza Premier League, kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza kwenye uwanja wa Wembley, hii ni fainali ya kombe la league, itasaidia vijana wengi wa Kitanzania kukua na hata wazazi, hata wadau na Watanzania kwa ujumla kuona kwamba inawezekana. Si ndio mzee?
Sawa sawa kabisa.
Labda
Hakuna kitu kinachoshindikana kama mwenyewe kauli mbiu yake, hakuna kufeli. Ukianza umeanza, unashinda.
Ndio. Binafsi wewe unajisikiaje kwanza kwa tukio kama la leo?
Mimi najisikia vizuri sana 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 toka nimetoka nyumbani mpaka kuja hapa, na leo nimefika kwenye uwanja wenyewe, najisikia vizuri sana. Sijui furaha yangu, sijui niseme namna gani. Hata kulia machozi ningeweza kulia kama siku ile alivyosema nimekubaliwa kuingia Uingereza kucheza mpira, nililia machozi.
Ndio.
Na leo vile vile inshallah afunge goli nitalia machozi hapa mbele ya Wembley Stadium.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sisi ndo kama hivyo leo huenda atapata nafasi ya kuwa kwenye kikosi kinachoanza na watu wote tunategemea Aston Villa ipate matokeo, lakini hii ni fainali, chochote kinaweza kikatokea. Matokeo ya mpira yanategemea mazingira tofauti tofauti. Sisi kutoka Wembley, mimi Dauda na mzee wangu Ali Samatta almaarufu Pele, Pele,
Pele Rio, Pele Rado.
Pele Lio, Pele Rado, mchezaji wa kwanza kabisa wa Tanzania,
Watanganyika kuwa mchezaji bora.
mchezaji wa kwanza wa Tanganyika kuwa mchezaji bora
Mwaka 64.
mwaka 1964.
Tanganyika.
Wambagala tuko nao pamoja.
Wambagala tuko nao pamoja leo.
Asante.